Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, it's another beautiful day of bwana. Mimi nafahamu vile ambavyo una enjoy kusubscribe channel yetu na kuona kila kitu ambacho tunakifanya kinaenda sawa. Sasa acha nikwambie kitu ambacho always kimekuwa so beautiful of bwana. So 2023 imeanza na kila msanii yuko na moment zake kuhusiana na muziki wake au movie zake au bwana. So kila mtu anaamini kila ambacho anakifanya au bwana, kama vile ambavyo wewe umesubscribe channel yetu ya Neca Media, so you feel beautiful kwa sababu una enjoy kuona kila ambacho nakuwekea hapa au bwana. Sasa acha nikwambie kidogo kuhusiana na game au bwana. Sasa kama unafahamu ni kwamba mwaka 2022 ulikuwa so beautiful kwa baadhi ya watu na kwa baadhi ya wasanii. Kuna wasanii ambao always walifanya kazi nzuri sana na kuna wasanii ambao always ulikuwa mwaka ambao umekaa vyema sana kwao. Sasa acha niangalie nianzie na wale watu ambao mwaka ulikaa vyema au vibwana. So wale track kadhaa kama kina Konde Boy, yo, kina Rayvanny, matuzo mbalimbali, lakini pia na mashows mbalimbali au vibwana. Sasa kitu ambacho ukifahamu mpaka this time around ni kwamba mwanamuziki mkongwe ambaye yeye anadai watu wengi huwa wanakopi kila ambacho alikifanya miaka ya nyuma, namaanisha Q Chillah au Q Chief, mmoja ya wasanii wakali sana kwenye game kwa kitambo kidogo au bwana. Sasa hivi kafunguka kwamba baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu sana, watu walikuwa wanategemea vitu vingi sana kwake, lakini haijakuwa kama vile ambavyo watu walitegemea. Lakini amekuwa na malalamishi mengi sana kupitia sehemu mbalimbali za social media na vitu kama hizo hapo. Lakini sasa hivi inawezekana mwaka 2023 kama mwaka bora sana kwake, kwa sababu anakuja na vitu vingine ambavyo maybe mashabiki hawakuvitegemea kutoka kwa Q Chief. Q Chief bwana, kupitia kurasa yake wa Instagram amekwambia mwamba atatoa album tatu kwa mpigo, yani album tatu this January before tujamaliza. Mwamba yuko na albamu yake Moko, lakini pia hapo katikati Moko na mwishoni Moko. So huo ni mwanzo mzuri sana wa Q Chief kwa mwaka 2023, kwa vile ambavyo watu wengi tulikuwa tutarajii. So inawezekana tukatarajia mengi sana mazuri kutoka Q Chief. Q Chief amekuwa ni miongoni mwa artists wakali sana kwenye game Bongo Flava na vitu kama hivyo hapo. Sasa moja ya kitu kizuri ambacho tukikifanye ni kusubiria tu albamu ya Q Chief ambayo naamini itakuwa ni kali zaidi, kwa sababu yeye ni miongoni mwa artist wakali sana. Although hajatusanua kwamba hii album yuko kasimama na nani na wakina nani ambao watashirikishwa humo. Je, kuna wasanii wa nje ambao watakuwepo humo au kuna wasanii wa nyumbani ambao watakuwepo humo? Vyote hajatujuza, lakini tunasubiria ni kwamba album ya Q Chief iko njiani inapikwa sasa hivi. Tunaanza na hii ambayo itatoka this January na tutaendelea na nyingine au vibana. So wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasubiria album kama mimi, chillax hapo hapo, muziki na maisha, you already know. Maisha na muziki, ndio kuenjoy. Mimi ni Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.